Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 35, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi elekea hapo chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimalizia kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya moja kwa moja kupitia channel hii. Na si hivyo tu, hapo chini ya video yako mkono wa kulia kuna kamshale. Bonyeza hako kamshale, katakupeleka sehemu ya maelezo. Basi hapo utakutana na kozi mbalimbali ambazo tayari zimekwisha kufundishwa. Kwa hiyo utachagua wewe ni wapi ambapo unaweza kuanzia kujifunza ili uendelee kufaidi mafunzo kupitia channel hii. Ndio, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja darasani kwenye somo la siku hii ya leo. Accumulator, kilimbikizi umeme. Accumulator, kilimbikizi umeme. Ndiyo, tunaposema kilimbikizi umeme ni kifaa ambacho kazi yake ni kukusanya umeme. Yaani umeme unapofuliwa kutoka kwenye mitambo ya kufulia umeme au chombo chochote ambacho kinafua umeme. Hatua ya pili kutoka kwenye kufuliwa, ule umeme hutoka na kwenda kujaa sehemu fulani maalum kabla haujatawanyika kusambaa kwenda sehemu tofauti tofauti kwenye matumizi kwa watu mbalimbali au sehemu mbalimbali. Sasa pale ambapo unajaa au pale ambapo unasimama ndio kwenye kile kifaa au kwenye lile eneo, kile ambacho kinaupokea na kufanya ujae mahali pale ndio kinaitwa kilimbikizi umeme au accumulator. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, that is accumulator. Kile ni kilimbikizi umeme. That is accumulator. Kile ni kilimbikizi umeme. Tungo ya pili, connect the accumulator. Unganisha kilimbikizi umeme. Connect the accumulator. Unganisha kilimbikizi umeme. Tungo ya tatu, this accumulator is not working. Hiki kilimbikizi umeme hakifanyi kazi. This accumulator is not working. Hiki kilimbikizi umeme hakifanyi kazi. Tungo ya nne, here we need the accumulator. Hapa tunahitaji kilimbikizi umeme. Here we need the accumulator. Hapa tunahitaji kilimbikizi umeme. Accumulator, kilimbikizi namba. Accumulator, kilimbikizi namba. Ndiyo, hii ni maana ya pili ya huu msamiati au neno accumulator, yani kilimbikizi namba. Na hii hasa hutumiwa kwenye mifumo ile ya kompyuta. Tunaposema kilimbikizi namba katika mifumo ile ya kompyuta, ni sehemu ile ambayo mtumiaji wa kompyuta au chochote ambacho kimeundwa kwa mfumo wa kompyuta anapobofya mahali pale ambapo namba au herufi zile anazobofya kutoka kwenye keyboard ya ile kompyuta zinapokwenda kujilimbikiza na kuanza kutoka moja moja kujipanga, hata unaona kwenye skrini kuna namba au maandishi yametokea. Sasa kile ambacho kinabeba au kinashika na kuruhusu zianze kutoka ndiyo kinaitwa kilimbikizi namba kwenye mifumo ya kompyuta au vitu ambavyo vimetengenezwa na mifumo ya kompyuta kwa ajili ya kusaidia maeneo hayo ya kubofya namba pamoja na herufi. Hiyo ndiyo maana ya kilimbikizi namba au accumulator katika mifumo ya kompyuta. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, the accumulator of that computer is good. Kilimbikizi namba cha kompyuta ile ni kizuri. The accumulator of that computer is good. Kilimbikizi namba cha kompyuta ile ni kizuri. Tungo ya pili, your computer's accumulator is not working. Kilimbikizi namba cha kompyuta yako ni kibovu. Your computer's accumulator is not working. Kilimbikizi namba cha kompyuta yako ni kibovu. Tungo ya tatu, every desktop computer need the accumulator. Kila kompyuta ya mezani inahitaji kilimbikizi namba. Every desktop computer needs the accumulator. Kila kompyuta ya mezani inahitaji kilimbikizi namba. Tungo ya nne, his computer accumulator is much fast. Kilimbikizi namba cha kompyuta yake kina kasi sana. His computer accumulator is much fast. Kilimbikizi namba cha kompyuta yake kina kasi sana. Accumulator, kilimbikizi. Accumulator, kilimbikizi. Ndiyo, kilimbikizi ni maana ya tatu ya hili neno au msamiati huu accumulator. Na hapa maana hii ikiwa inamaanisha kwamba ni eneo ambalo vitu au chochote ambacho kimewekwa kwa ajili ya kutunzwa kinakaa mahali pale. Sasa pale vinapokaa ndio tunasema kilimbikizi. Kwa mfano mahindi au nafaka au chochote kinachokusanywa au kinacholimbikizwa na kuwekwa kwenye ghala au godown. Sasa lile godown au lile ghala kwa maana hii ndio linaitwa kilimbikizi, sehemu ya kutunzia, kukusanyia. Kilimbikizi, yani accumulator. Lipokee na ulielewe kwa namna kama hiyo. Unaweza ukatumia lugha hiyo kwamba unakusanya mahindi yako kwenye kilimbikizi cha mahali fulani. Panaitwa accumulator kwa lugha ya Kiingereza. Tumeweza kusema warehouse. Unaweza kutumia neno hili accumulator ukiwa unamaanisha ni godown au ghala la kutunzia vitu. Unaweza ukasema accumulator, yani kilimbikizi au sehemu ya kukusanyia. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, their accumulator is very big. Kilimbikizi chao ni kikubwa. Their accumulator is very big. Kilimbikizi chao ni kikubwa. Tungo ya pili, our accumulator contains 2000 bags. Kilimbikizi chetu kinatunza magunia 2000. Our accumulator contains thousands bags. Kilimbikizi chetu kinatunza magunia 2,000. Tungo ya tatu. We need to build the accumulator. Tunahitaji kujenga kilimbikizi. We need to build the accumulator. Tunahitaji kujenga kilimbikizi. Tungo ya nne. There are 3 accumulators in this village. Kuna vilimbikizi vitatu katika kijiji hiki. There are 3 accumulators in this village. Kuna vilimbikizi vitatu katika kijiji hiki. Acute, sahihi. Acute, sahihi. Ndiyo, tunaposema sahihi, neno hili maana yake ni ile hali ya ukweli kabisa kabisa, tena kwa kiwango cha hali ya juu, yaani ukweli ule ule usiopungua au kuongezwa. Hiyo ndiyo maana ya sahihi, yani accurate. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, they need accurate statement. Wanahitaji maelezo sahihi. They need accurate statement. Wanahitaji maelezo sahihi. Tungo ya pili, they have bought accurate containers. Wamenunua masanduku sahihi. They have bought accurate containers. Wamenunua masanduku sahihi. Tungo ya tatu, the police needs accurate phone numbers. Polisi wanahitaji namba za simu sahihi. The police needs accurate phone numbers. Polisi wanahitaji namba za simu sahihi. Tungo ya nne, your answer is not accurate. Jibu lako sio sahihi. Your answer is not accurate. Jibu lako sio sahihi. Ndiyo, kama bado huja subscribe katika channel hii, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya ya Kiingereza kupitia channel hii moja kwa moja. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.